Asante sana. Watu ya Kivumbini, mumefurahi rais kufika hapa? Mumefurahia hii maendeleo? Sisi tunataka kusema, Your Excellency, kazi yako inaonekana. Tulikuwa hapa mwaka uliopita, hatukuwa na hii manyumba. Wale ambaye wanapigana na hizi project, hata kama unasikia vibaya kwa sababu rais ameleta hii mpango wa affordable housing, hata kama hutaki kuona hii manyumba, ukifunga macho, kwa sababu huwezi funga mpaka dunia ishe, ukifungua utakuta hii manyumba imesimama na wananchi wanaishi huko. Si iko namna hiyo? Si vijana wamepata kazi? Kwa hivyo rais wetu, tunataka kukuomba wewe focus on the job ahead. Wewe uko na mkataba na Wakenya ya kujenga manyumba ya affordable housing na kutafutia vijana ajira. Vijana zaidi ya 3000 wamepata kazi hapa. Rais, endelea kutafutia hao vijana ajira kwa sababu wewe uko na mkataba na watu wa Kenya, na hakuna mtu anaweza pigana na maendeleo. Hii ni maendeleo ambayo inaonekana. Hata mkienda kortini mjifanye ya kwamba hamuoni, mkija hapa Nakuru mtakuja kuona manyumba imesimama na Wakenya wanaishi huko ndani. Wangapi wanasema rais aendelee kwa hii mpango wa maendeleo? Mnasema aendelee? Nionyeshe kwa mkono wale wanasema rais aendelee. Asanteni sana, tumkaribishe Rais wa Jamhuri ya Kenya azungumze na nyinyi. Asante.
Watu wa Kivumbini, hamjambo? Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Simunisalimie hivi hewani watu wa Kivumbini nione. Aya. Kwanza mimi nataka nimshukuru Mungu ametupatia nafasi tumefika hapa tena. Mwaka uliopita mimi nilikuja hapa na niliwaambia hii mahali tutabadilisha,